Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Ibrahim Marowa Idi, mwalimu wa Qur'ani kutoka Islamic Lecture na mwendeshaji wa kipindi cha Qur'ani Program, pia ndio mwanzilishi wa jukwaa hili la Islamic Lecture Channel. Nikumbushe usisahau kusubscribe na kucomment, kulike ili uweze kufikia vipindi vyetu vinavyokuwa tayari. Chini hapo kuna alama ya kengele katika YouTube yako, bonyeza hapo katika Islamic Lecture ili uweze kupata vitu vizuri kama hivi. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii, leo nimekuletea dondoo muhimu zaidi ambayo utaipenda utakapoisoma, ita ladha katika moyo wako. Unapoisoma ndio ladha ya Qur'an jinsi ilivyo. Qur'an ukisoma unahisi raha mwenyewe na kuonyeka na yale maonyo ambayo yamekatazwa katika Qur'an. Twende moja kwa moja katika Suratu Saf ili tuweze kuifahamu hiyo aya ni aya gani tumekusudia na ni sehemu gani tunatakiwa tuwekeane sawa. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi lima tu'dhunani wa qad ta'lamun. Mona sehemu husika ni hapo, nimeweka alama hapo, waqad ta'lamun, waqad ta'lamun. Sawa, usiseme waqad ta'lamun, hapana, kwa sababu idghamu mutajanisain ndio ambayo tunaisoma leo. Inasema hivi, huma harfani ittafaqa makhraja wa ikhtalafa sifa, ni herufi mbili ambazo matokeo yapo namna moja, dal ta dal ta, lakini sifa zimetofautiana. Hukumu yake inakuwaje? Tunaichukua ile herufi ya mwanzo ambayo ina sakna, kisha tunaingiza katika herufi yenye mutaharrik, ambapo katika sura Saf herufi ambayo tumeikuta nini? Ni dal na ta. Hivyo basi ta itakuwa na shada na itasomeka hivi, waqad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum falamma zaghu azagha Allahu qulubahum wallahu la yahdi alqauma alfasiqin. Hiyo ndiyo hukumu inaitwa idghamu mutajanisain. Kama utakuwa una shida imekuchanganya idghamu hii, usisite kututafuta kwa namba hapo chini 0674903533. Pia usisahau kusubscribe katika channel yako ya YouTube na kulike na pia kucomment na kutufollow katika mitandao yetu ambao kwa jina la Islamic Lecture 24H kwa herufi ndogo zote bila kuacha nafasi. Ndugu mfuatiliaji wa chaneli hii, nakuomba mwalike mwenzako ajiunge nasi darasa hili tuweze kufahamu zaidi na zaidi. Mazuri yanakuja, tumekuandalia idini, tumekuandalia kutoka Islamic Lecture vipindi vizuri ambavyo vitaelimisha na mambo mengine zaidi na zaidi. Na inshallah na imani Islamic Lecture inakuwa tangu ilivyoanza tarehe 7 mwezi wa 8 mpaka hivi imefikia leo, alhamdulillah tunakwenda vizuri. Nyie wetu ni wa muhimu zaidi na zaidi, na tunaomba Mwenyezi Mungu atudumishe nasi pamoja na tufikishe sote peponi tukiwa pamoja kama familia moja ya Islamic Lecture. Ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa Islamic Lecture, nawapendeni sana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia msitusahau katika dua zenu, katika swala zenu kutuombea dua Islamic Lecture iweze kukua, tupate vifaa vizuri ambavyo tutaweza kuwafundisha watu live, kufundisha Qur'an ile ambazo Qur'an tuweze kufundisha live moja kwa moja. Kwa sasa tunashindwa kwa sababu tuna vifaa. Dua zenu muhimu zaidi na zaidi. Fikia hapa niseme subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Langu jina ni Mwalimu Ibrahim Marowa. Nawapendeni sana kwa ajili ya Allah. Allah atukutanishe sote peponi. Bye, ma'assalam.